Na hayo ya BBI, hebu sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo baada ya kifo cha aliyekuwa mlinzi katika afisi ya naibu rais William Ruto ambaye ni Kipyegon Kenei, sasa hivi tunaarifiwa kwamba maafisa wa usalama wanazidi uchunguzi ama wanazidi na uchunguzi kuhusiana na kifo cha bwana huyo, lakini kwa siku ya leo ni kwa uchunguzi wa maiti unafanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo, ambapo kwa sasa Franklin Wala amekuwa kule akifuatilia hiyo taarifa, na kwa sasa naomba tuungane naye moja kwa moja kutoka kule Chiromo na tufahamishe mengi zaidi. Franklin Wala, uwanja ni wako sasa.
Nick Wambua, tupo hapa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo ambapo sasa hivi uchunguzi wa maiti ya mwenda zake Kipyegon Kenei unaendelea pale. Sasa hivi tu tumeona familia ya mwenda zake ilikuwa imefika pale na ikapata fursa ya kuona mwili kwa mara ya kwanza tangu kifo cha mwenda zake. Pindi tu familia hiyo ikiongozwa na babake pamoja na watu kutoka nyumbani kwake kule upande wa bonde la Ufa, walipoona mwili wa mwenda zake walianza tu kupiga nduru na kulia, kwani hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kukubaliwa kuona huu mwili ambao umekuwa mikononi mwa maafisa wa upelelezi. Dakika chache pia zilizoisha tumeona msimamizi wa uchunguzi wa maiti kutoka idara ya serikali ambaye anajulikana kama Johnson Oduor amefika hapa na maafisa wengine wa upelelezi ikiwemo na wakuu wengine wa ujasusi wakijaribu tu kuchanganua haswa ni nini huenda kilitokea katika kifo cha mwenda zake. Mambo ambayo yatawekwa wazi leo ni kubaini haswa kifo cha mwenda zake kilisababishwa na nini. Kilisababishwa na risasi au kulikuwa na uwezekano kwamba mwenda zake aliuawa na kisha baadaye akapigwa risasi au akajipiga risasi baadaye. Ni vitu ambavyo tu vinachunguzwa leo kujaribu kubaini haswa ile kasi risasi iliingia kwa mwili wa mwenda zake ni risasi ambayo ilitoka kwa kasi ipi, na je, ile mfumo ambayo ile risasi iliingia mwilini wake ni mfumo upi? Mwenda zake alikuwa amelala, alikuwa amesimama, alikuwa amepiga magoti, ama alikuwa hali ipi wakati wa kifo chake? Ni mambo tu ambayo yatawekwa wazi pindi uchunguzi wa maiti utakamilika. Tunaambiwa kwamba shughuli itachukua huenda tu saa 6 zaidi, ndipo makachero na mwendesha shughuli hii ambaye ni Johansen Oduor atakuwa na ripoti kamili ili tu kuweza kutusaidia kufafanua haswa nini kilitokea wakati wa kifo cha mwenda zake. Kumekuwa na mambo mengi tu yakidaiwa kwamba huenda mwenda zake aliuawa na watu fulani kwa kuwa alikuwa na taarifa kabambe dhidi ya kisa kinachoendelea, kisa cha kandarasi gushi, ambapo ilidaiwa kwamba aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alikuwa ameifikia kampuni fulani kutoka Uingereza akidai kwamba angeweza kuisaidia kampuni ile kufanikisha kandarasi gushi katika jeshi la Kenya hapa nchini. Na pindi tu askari huyo ambaye alikuwa anahudumu katika afisi ya naibu wa rais alikosa kufika katika idara ya jinai kuandikisha taarifa yake kwa polisi, siku iliyofuata alipatikana akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Imara Daima akiwa amefariki katika hali isiyoeleweka. Makachero walifika pale wakajaribu tu kuchukua vitu maalum kutoka eneo la mkasa ambavyo vingali vinafanya uchunguzi, ikiwemo nguo zake na vitu vingine ambavyo vilipatikana eneo la mkasa, ikiwemo risasi na ganda la risasi lililopatikana eneo hilo na risasi 11 ambazo zilikuwa hazijatumika, vile vile na bastola yake aina ya Jericho ambayo ipo katika makao makuu ya upelelezi wa jinai katika kitengo maalum cha ballistic, ambapo pia bunduki ile inafanyiwa ukaguzi. Simu ya mwenda zake vile vile ipo katika makachero wa Cybercrime Unit ambao pia wanajaribu tu kuichanganua ile simu ili waweze kubaini haswa huenda mwenda zake alikuwa na maongezi na wakina nani na huenda walikuwa wanazungumzia nini. Kitu kingine ambacho pia makachero wanafanya uchunguzi ni kubaini haswa ni nani alitoa pesa kwa akaunti ya benki ya mwenda zake hadi kwa simu zake na kisha kuwatumia wazazi wake. Shughuli ya leo hapa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo itaweza tu kuweka wazi mwenda zake alifariki saa ngapi, na hivyo itawasaidia makachero kubaini, je, saa hizi pesa zilitumiwa mamake na bibia nyumbani ndio wakati mwenda zake alikuwa amefariki ama mwenda zake alikuwa angali hai. Sasa ile shughuli hiyo inaendelea tu hapa, na wakati Shughuli nzima itakamilika. Anayesimamia kikosi hicho ambaye anajulikana kama Johannes Oduor, msimamizi mkuu wa uchunguzi wa maiti kutoka serikali ya Kenya, atatupa taarifa tu kuweza kuelewa risasi iliyompiga mwenda zake ilimpiga kwa kasi ipi, ilimpiga wapi, ilikuwa na jeruhi lipi, na huenda mfumo uliompiga, mfumo wa risasi hilo ulikuwa vipi. Je, ni risasi ambalo alijipiga mwenyewe ama ni mtu alimpiga, ama hali ipi ilikuwa katika wakati wa kupigwa risasi hilo. Vilevile itabainika mwenda zake alifariki saa ngapi, ili tuweze tu kubaini iwapo wakati akaunti zake za Facebook na Twitter zilifutwa ndio wakati mwenda zake alikuwa amefariki, ama haya mambo yalikuwa tayari yashafanyika ndipo mwenda zake akafariki. Sasa tu ni mambo mengi ambayo yatawekwa wazi hapa, lakini taarifa kamili tutapewa na makachero pindi shughuli ya uchunguzi wa maiti ya mwenda zake utakamilika mwendo wa saa 8 au saa 9 za jioni, ndipo utajua tu makachero watachukua hatua ipi kutoka hapa. Tutaweza kujua iwapo kuna watu ambao wataitwa waandikishe taarifa kuhusu kisa hiki, ama itabainika kifo cha mwenda zake ni kifo cha kujiua au aliuawa.
Naam, Franklin Wala, asante sana kwa kuwa umetaja mengi ambayo yanahusiana na hii kesi, lakini kabla uondoke nitakuuliza swali moja tu. Manake maafisa wa usalama tumeona kwamba siku mbili ambazo zimepita walirejesha mwili wa Kenei pale chumbani kuweza kubaini ni vipi anaweza kuwa, iwapo alijipiga risasi ama alipigwa risasi, huenda pengine ilifanyika namna gani. Pengine unaweza tuarifu walipata nini, na vilevile kesi dhidi ya Echesa sasa hivi uchunguzi umefikia wapi?
Wambua, wakati mwenda zake alifariki, wajua kisa hiki kiliripotiwa mwanzo katika kile kitabu cha polisi ni kwamba mwenda zake alikuwa amejitoa uhai kwa kujipiga risasi. Makachero waliofika eneo la mkasa kutoka kituo cha polisi cha Embakasi hawakuzingatia vipengee maalum vya upelelezi, hasa wakati wa kifo kama hiki. Walichukua tu mwili wa mwenda zake kuweka kwa ile gari la polisi na kufikisha katika kituo cha polisi cha Embakasi. Wakati walipata tu kulikuwa na kijikaratasi kando ya mwili wa mwenda zake kidai kwamba mwenda zake alikuwa amejiua kwa kujipiga risasi. Lakini wakati mambo yalikuwa yanaendelea kuchipuka, ndipo makachero na wapelelezi wakajaribu tu kubaini haswa mwenda zake huenda alijiua ama aliuawa. Ndiposa wakapewa taarifa mahususi kwamba warejeshe mwili eneo la mkasa. Ndiposa tu makachero ambao ni naweza sema wababe katika sekta hii ya uchunguzi wa vifo kama hivi warejee eneo la mkasa waweze kukusanya vitu mwafaka, vitu maalumu, vitu ambavyo vingewasaidia kuweka taarifa wazi iwapo mwenda zake alikuwa ameuawa au alikuwa amejiua. Shughuli hiyo iliendelea pale. Pia tukapata siku iliyofuatia afisa anayesimamia kitengo cha ujasusi Bwana Kinoti akarejea eneo hilo la mkasa kuwahoji watu fulani hapo, ikiwemo majirani, walinzi, na kuchukua vitu zingine kutoka eneo hilo, ikiwemo pia kufanya jaribio la kupiga risasi ili kubaini haswa risasi lililokuwa ukutani katika nyumba ya mwenda zake na risasi lililoingia kwa mwili mwenda zake vilikuwa vinafanana au kulikuwa na utofauti ipi. Sasa ni mambo tu yale ambayo bado yanafanyiwa uchunguzi, na vile vile utakumbuka kwamba aliyekuwa waziri wa mchezo Rashid Echesa alifikishwa na wenzake watatu mahakamani kwa kushtakiwa kwa kandarasi gushi ambayo imekuwa tu ni kitovu cha kisa cha mwenda zake kufariki au kuuawa, na Echesa akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Ilidaiwa kwamba huenda tu mwenda zake alikuwa na taarifa kabambe kuhusu siku Echesa na wenzake walifika katika afisi ya naibu rais wakiwa na njama ya kutia tu sahini stakabadhi maalum, stakabadhi ambazo zingefanikisha kandarasi ile. Ilitajwa kwamba ilikuwa ni kandarasi ya kupeana silaha fulani katika jeshi la Kenya.
Naam, asante sana Franklin Wala kwa hiyo taarifa, na bila shaka mtazamaji, ni kesi ya Bwana Kipyegon Kenei mwenda zake ambaye basi anaripotiwa kwamba alikuwa mlinzi katika afisi ya naibu rais, na ni kwamba alikuwa anafaa kuandika taarifa na polisi kuhusiana na alichojua kuhusu basi mpango huu mzima, ambapo ilikuwa ni kandarasi gushi iliyogharimu ama ilikuwa ya gharama ya shilingi bilioni 39 iliyohusisha aliyekuwa waziri wa michezo wakati mmoja Bwana Rashid Echesa. Hivyo basi kesi hiyo na mengi zaidi tutakuwa napata naye Franklin Wala hapo baadaye na saa mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo. Basi.